Alhamisi Machi 14 mwaka 2019. Jina langu naitwa Morris Mong'onda, kwa hisani ya Koele Thiamoni ambaye amehakikisha nimeonekana vizuri kabisa na ubora uliokithiri. Nipende kumshukuru, lakini tena zaidi nipende kukushukuru wewe ambaye umefanyika sababu ya Masanja TV kuwa hapa, lakini pia umefanyika sababu ya Masanja TV kuendelea kukupatia vitu vizuri kutokea hapa hapa jijini Dar es Salaam, Tanzania. Jina langu naitwa Morris Mong'onda, kwa mara nyingine tena nikukaribishe magazetini leo, ikiwa ni siku nzuri Mungu ametujalia. Kuona siku pia ni jambo la hekima, ni jambo la heri, ni jambo la kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu amekupa nafasi. Kuna wapo waliotamani kuiona lakini wameshindwa kuiona, lakini Mungu ametoa nafasi kwako. Ni namna gani ambavyo unatakiwa uitumie vizuri hiyo nafasi ambayo Mungu amekupatia. Magazetini leo kwa siku nyingine niko na magazeti mengi tu mkononi mwangu na kuanza hapa niko na gazeti Mwananchi, lakini kabla sijafika huko nikwambie tu magazetini leo inapewa nguvu na Sit Music Sounds Limited ambao wanapatikana pale Livingstone na Uhuru, mtaa huo unaweza kuwatafuta moja kwa moja. Ni wauzaji wa vifaa vya mziki vya kisasa na bora kabisa kuwahi kutokea Tanzania. Ndio mawakala wakuu kabisa wanaosimamia kampuni ya Fidek na makampuni mengi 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 yakiwemo ya Yamaha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo unaweza kuwatafuta moja kwa moja kwa kupitia nambari ya simu ya 0713 57 7061 ama 0786 20301 au kwa watafuta kwa nambari nyingine ya 0763 30 3557. Watafute, wanapatikana Uhuru na Livingstone Kariakoo. Unaweza kuwacheki huko. Ni wauzaji wa vifaa vya mziki vilivyo bora na vya kisasa, haujawahi kuona. Mimi nimetembelea hapo na nimeshuhudia ubora wa vifaa vyao. Ni vitu vingi, kuna mic za kisasa, kuna stand zile za kamera, kuna vitu vingi vingi vinahusiana na mziki, lakini masuala yote ya production, kuna lights kubwa na nzuri ambazo kimsingi kwa wewe ambaye unaandaa tamasha, kwa hiyo hata kwenye stage utakuwa unafanya vitu vizuri kweli kweli. Kwa hiyo nikwambie tu pale ni sehemu sahihi. Fika, namba ni hizo nimekutajia, unaweza kufika na kuweza kufanya kitu kwa ajili ya mziki ama kwa ajili ya maisha yako ambayo kimsingi unataka kuyaboresha kwa masuala yaani unaongezea kwenye masuala yote ukijumuisha na mziki kama ma MCs, watu wa production, watu wa nini, wote wanahitaji vifaa mbalimbali. Nikukaribishe magazetini leo, na nikwambie tu Mwananchi leo inaandika Machi 14, 2019, Profesa Lipumba apewa shoka la Maalim Seif. Hapa ikionyesha habari picha kwamba mwenyekiti wa CUF Ibrahim Lipumba akishangilia baada ya kutangazwa kuwa mshindi katika uchaguzi mkuu uliofanyika jijini Dar es Salaam siku jana. Kushoto ni mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti bara Mafta Machuma. Picha ambayo imepigwa na Anton Slem. Ni habari ambayo unaweza kuisoma kutoka ukurasa wa 4. Of course ni habari kubwa katika Mwananchi kwa siku ya leo, lakini habari nyingine inasema jamii aliyepofuka kwa msongo bodi kumpatia mkopo. Ni habari ukurasa wa 3. Bodi imetoa mkopo baada ya mtu kukosa mkopo kwa muda mrefu, na stress naona zilimpelekea moja kwa moja kupata upofu, lakini sasa bodi imeona wamwangalie kwa namna nyingine. Usafiri wa mwendokasi shubiri kwa abiria. Lakini kuna habari picha hapa ikimuonyesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli. Rais John Magufuli akiangalia mfano wa muonekano wa uwanja wa mpira wa miguu utakaojengwa jijini Dar es Salaam, jijini Dodoma, kwa ufadhili wa mfalme wa Morocco Mohamed wa sita huyu. Uwanja huu utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji kati ya 85,000 mpaka 105,000. Rais Magufuli jana alikuwa na kufanya mazungumzo na timu ya wataalamu wa Tanzania na Morocco wanashuhudia ujenzi wa uwanja huo. Uwanja unakuwa na muonekano, utajengwa Dodoma by the way, lakini utakuwa na muonekano kwa nje mfano wa mlima Kilimanjaro. Kwa hiyo ni design ya namna yake, ni namna gani wanafanya kwa ajili ya kuhakikisha wanaboresha ama kuhakikisha wanatangaza rasilimali zetu tulizonazo Tanzania. Kwa hiyo ni jambo kubwa kwetu wa Tanzania tunalipokea, kwa sababu vikiwepo viwanja kama hivi vikubwa katika mikoa at least ile mikoa mikubwa mitano ama hata yote ikiwezekana, itaimarisha na kuinua michezo na kuweza kufanya hata baadaye kombe la dunia yamkini inaweza ikaja kuchezewa huko. Kwa hiyo tumwombee Rais wetu John Pombe Magufuli aweze kufanya mambo makubwa zaidi kwa muda ambao amebakiza nao, lakini kwa awamu nyingine kama atapata nafasi tena kuendelea kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mabilioni kuondoa foleni za magari da. Habari kurasa hii inapatikana ukurasa 5 katika gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Lakini ukurasa wa nyuma wa gazeti hili inasema Tanzania kutumia shilingi 3 bilioni AFCON, Kibadeni ampa neno Aussems. Ni habari ambayo pia unaweza kuipata kutokea katika gazeti la Mwananchi kwa siku hii ya leo. Mkononi mwangu nasogeza habari nyingine tena hapa kutokea katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kama unavyoweza kuona hapa, habari kubwa inamuonyesha mwenyekiti huyu wa Chadema. Pigo lingine kwa Mbowe, serikali yatangaza kutaifisha kiwanja chake, mwenyewe afunguka na kusema kuwa unaweza kuisoma habari hii kuendelea nayo kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Kila habari nyingine anaonyesha hapa dereva bajaji ya sako kwa kumgonga trafiki. Hii ndio tunasema mbuzi kafia kwa muuza supu. Nataka kujua kwa nini, ngoja nisome kidogo kwa undani kidogo tu kidogo tu. Dereva wa bajaji yenye nambari za usajili MC 649 BVE ambaye hajafahamika jina, mkazi wa wilayani Kahama mkoani Shinyanga, anasakwa na polisi kwa tuhuma za kumgonga askari wa usalama barabarani Jennifer Mgogo mwenye umri wa miaka 25 na kumsababishia majeraha sehemu mbalimbali za mwili wake. Nimegusa tu kidogo. Kwa hiyo hapa ndo unapata ile useme kwa kamili kwamba mbuzi amefia kumuuza supu. Ni kwa makini tu jamani barabarani, madereva wote, sio tu kwenye bajaji, sio kwenye nini, na sio kwa sababu amegonga traffic, no, ila ni kuwa makini namna tunapokuwa barabarani ili tuweze kwenda vizuri kabisa, ni kuzifahamu sheria za usalama barabarani na mambo mengine ambayo kimsingi tunatakiwa yani hatutakiwi kuyafanya tunapokuwa barabarani. Ni habari kubwa of course, na yenyewe imepewa nafasi kubwa sana na unaweza kuipata kutoka ukurasa wa 3 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii kwa siku ya leo. Lakini UDSM kigugumizi rushwa ya ngono, malori diwani wanaswa magendo. Hapa kwenye rushwa ya ngono nayo kidogo hii nayo ni habari kubwa. Unaweza kusoma ndani yake ukitaka kujua. Hii sigusi kidogo kweli rushwa ya ngono hii habari ukurasa ngapi? Ukurasa wa pili. Rushwa ya ngono hii jamani. Uongozi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam UDSM umesema unajiuliza maswali mawili kuhusu uchunguzi wa tuhuma za rushwa za ngono zinazowakabili baadhi ya wahadhiri wake, malecturer wa. Tuhuma hizo ziliibuliwa okay, anyway, unaweza kutafuta. Hapa napo kuna shida, tunaweza tukaangalia namna gani hii tunaweza tukaliweka sawa. Rushwa ngono na yenyewe kwenye mavyuo haya imekuwa ni issue ambayo kidogo kubwa, sio ndogo. Anyway, twende kwenye ukurasa wa nyuma. Ajibu afunguka Matola, awaonya wawa awatuliza Simba. Ehe, safi sana. Lacazette ruksa kuivaa Rennes ni habari ambayo pia unaweza kuipata kutoka ukurasa wa 29 wa gazeti la Nipashe. Habari Leo kwa siku ya leo, kama unavyoweza kuona hapa mkononi mwangu niko nalo, wahisani wachangia asilimia 69 hadi ya bajeti. Nchi nyingine zilizochangia kwa bajeti kwenye bajeti ni Uswizi ambao wanatoa asilimia 35, lakini Sweden asilimia 31 na Jamhuri ya Korea asilimia 28. Ni habari nzuri kweli na inapatikana kutoka ukurasa wa pili wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. JPM Putin wajipanga kukuza uchumi. Rais John Magufuli amekutana na ujumbe wa Urusi ulioongozwa na mjumbe maalum wa rais wa Urusi wa masuala ya Afrika, naibu waziri wa mambo ya nje Mikhail Bogdanov. Ni habari ambayo unaweza kuendelea kuweza kutafuta undani wake kutoka ukurasa wa 8. Miradi ya kimikakati ya paisha Tanzania kuelekea viwanda ni ukurasa wa pili, unaweza kupewa habari hiyo kutoka katika gazeti la Habari Leo. Profesa Lipumba shinda mara ya 5 mwenyekiti CUF. Aha. Lakini Habari Leo upande wa michezo yenyewe anasema Simba yapewa neno, Amunike amtia hasira kiboko ya Kagere Makambo, Yanga kuwafuata Lipuli bila nyota kibao. Ni habari ambayo pia unaweza kusoma kutoka katika gazeti la Habari Leo. Lakini Ronaldo afanya maajabu tena. Habari Leo inamaliza hivyo kutoka ukurasa wa habari, inapatikana ukurasa ngapi? Ukurasa wa 22 wa gazeti la Habari Leo kwa siku hii ya leo. Na kamata magazeti ya michezo mkononi mwangu sahihi, niko na Mwana Sport ambapo kimsingi yenyewe inaandika huko Simba hatari, Kagere B kila bao shilingi 7 milioni, Nyoni arejea kwa kishindo, awekwa kikao cha dharura. Habari kubwa kabisa hii. Lakini Kibadeni aibuka afichua mazito kuhusu Simba, mchongo wa Dewji kuimaliza AS Vita, habari ya ukurasa hii, ukurasa wa pili. Yanga yasukwa upya vigogo wangolewa. Ukurasa wa nyuma yenyewe anasema mashine CR7 atabaki kuwa juu. Hii ni mechi ya jana ambayo kimsingi ilibua hisia nyingi kwa mashabiki wa Juventus baada ya Cristiano Ronaldo kufunga hat-trick. Zidane sasa amtaka Sadio Mane. Mwananchi linamaliza hivyo. Lakini bingwa lenyewe kwa siku ya leo, hat-trick zilifanya Juventus ininunue Ronaldo, anasema hilo. Yanga tuna kazi mbili Jumamosi. Mfano uwanja wa michezo unaotarajiwa kujengwa mjini Dodoma kwa msaada wa mfalme wa Morocco mtukufu Mohamed wa sita. Uwanja huo utakuwa na uwezo wa kuchukua watazamaji 85,000 mpaka 105,000. Mfano wake nimekuelezea unakuwa na umbo kama la mlima Kilimanjaro. Simba Power, viongozi wazee mashabiki waungana kuimaliza AS Vita.
Sasa Msimbazi nguvu moja, wachezaji washindwe wenyewe tu. Bingwa linaandika hivyo, lakini kurasa nyuma gazeti la Bingwa la gazeti kuivaa Rennes, Guardiola afurahia ushindani Man City. Mmenisoma, Ronaldo adai hat-trick ndio zilinifanya Juve ininunue. Mambo mazuri kweli kweli. Lakini Sport Extra kwa siku ya leo kwenye upande wa michezo nasema milioni 200 mali yenu, wachezaji Simba wa hapa, Okwi arejea, mashine tatu tu vita na Zahera wao, Chali kocha Zahera ataja watakaosajiliwa Yanga, mzee Akilimali hali yangu ni mbaya niombeeni. Makambo Yondani waletewa kocha wa kike. Uwanja wa Dodoma hivyo taifa cha mtoto. Hii ni habari kubwa kabisa. Liva Baka wafuzu UEFA. Yes, siku jana ndio siku ambayo Barcelona na wenyewe waliingia kukipiga na Lyon, huku Liverpool akicheza na FC Bayern. Kumbuka mechi zote za kwanza kabisa walitoka bila bila, lakini jana Liver akatoka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya Bayern Munich na kuwaondoa kwenye mashindano hayo ya UEFA katika hatua ya 16 bora. Wakati huo Barcelona naye akifunga 5-1 dhidi ya Lyon, Messi akigonga assist mbili la kushinda goli mbili na penalty ilimuhusika moja kwa moja yeye kuweza kufunga. Kwa hiyo ni magoli ambayo yalimhusu Messi kwa namna moja ama nyingine kwa kila hatua. Kwa hiyo ni hatua nzuri pia kwa mashabiki wa Barcelona. Kwa hiyo kwenye michezo niliyokuwa nayo ni hayo. Kufikia hapa nikwambie sina la ziada. Morris Mang'onda ndio jina langu. Asante sana kwa Sit Music Sounds Limited ambao kimsingi wana miziki ama wana vifaa vya muziki vilivyo bora na vya kisasa. Unaweza kuwatafuta, nimekutajia namba zao, lakini nitarudia tu kwa faida yako wewe ambaye unatutazama. Namba zao za simu ni 0713 5770 61 ama 0786 6203 01 ama 0763 303657. Utafute Sit Music Sounds Limited. Wanapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru na Livingstone. Ukifika tu pale ukiulizia tu mtu yoyote pale anakuambia yani ni duka ni maarufu, ni kubwa kuwahi kutokea, lenye vifaa vya mziki bora kabisa. Mimi nimefika nimejionea, na hivi ninavyozungumza nimeanza kuzungumza nao namna gani naweza kuchukua vifaa, kwa sababu nafanya MC by the way. Na kwa hiyo nafikiria namna kuongeza, kwa sababu kuna vifaa vipo, lakini nataka niviboreshe zaidi ili nikienda kwenye shughuli zangu nipate kuwa na mziki mzuri na bora zaidi. Unaweza kunicheki pia kwenye page yangu ya Instagram, natumia MC Maurice, yani MC M U M A, yani MC, yani M MC afu M A U R I C I E. Asante kwa Kwereth Amon ambaye kimsingi naye unaweza kumsearch kwenye Instagram account yake hivyo hivyo, anaitwa Director Amon ama Kwereth Amon ni director mkubwa sana kimsingi, amehakikisha mimi nimetokelezea vema kabisa na kuweza kuhakikisha nimekusogezea magazetini leo kwa siku hii ya leo. Hii ni Masanja TV. Instagram tunapatikana Masanja __ TV, lakini YouTube tunapatikana hapa kama Masanja TV. Usisahau kusubscribe, mjuze na mwenzako, Masanja ndio sehemu sahihi kwako, nikwambie tu. Lakini sehemu nyingine unaweza kutucheki Twitter, Facebook, Masanja TV. Kufikia hapa magazini leo sina la ziada. Mungu akubariki na uwe na siku njema. Kama una jambo lolote unataka kushauriana, kuzungumza, comment hapo chini. Unataka tuongeze kitu gani, tupunguze nini na kitu gani tukiboreshe kwa manufaa ya wote ambao kimsingi tupo kwa ajili ya kupokea na kukupatia kilicho bora. Mungu akubariki, uwe na siku njema. Mimi nasema bye bye, tukutane tena muda na wakati kama huu siku ya kesho. Asante.
Masanja Television, we do gospel.